Yake nusu mtu nusu chuma, mwamba kabisa Joash Onyango amefanya kazi nzuri hapo katikati. Sasa huyo Jonas Mkude anachukua anahamisha upande. Muzamil Yasin goli lake la kwanza, goli bora katika raundi hii ya 9, amefanya kazi nzuri sana. Kule mbele ile foengo ya kule mbele ndo hatari zaidi. Chama, Okra, Sako, Firi, Balaa, kila mtu kafunga hii leo. Kwa hiyo nani mchezaji bora hii leo siwezi kusema. Naweza kusema ya kwamba wachezaji wote wa mnyama wamekuwa bora hii leo.
Moja ya wachezaji ambao msimu uliopita alimaliza vizuri alikuwa ni Pape Sakho, lakini mwanzoni mwa msimu ni kama alikwama. Tuambie, kozi alivyofunga, naona ni mchezaji ambaye goli lake la kwanza alivyofunga anaonekana na midadi kweli kweli. Alikuwa anatamani kiasi gani kufunga?
Iko hivi, Sakho ni mchezaji mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo anapokuwa anacheza halafu hafanyi vizuri, kwake yeye binafsi linakuwa kama ni deni. Anakuwa anaumia kuona kwamba siwaridhishi mashabiki na siwaridhishi waajiri wangu. Unamuona anapambana kwa sababu ya maslahi yake binafsi, lakini na kwa maslahi ya mashabiki. Kwa hiyo mechi 6 ambazo tumecheza hakufanya vizuri kwa binafsi yake, ikawa inampa kama deni, ikawa inamuumiza yeye kama mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hii leo amepata nafasi, amecheza, amefunga, ameenjoy ya kwamba nimewalipa mashabiki kile ambacho wanakihitaji kutoka kwangu. Na hiyo ndio sifa ya mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa kama hafanyi vizuri, anaanza kuumia yeye mwenyewe binafsi kabla hajakumbushwa na mashabiki. Sakho goli 2 hii leo, super.
Ahmed, point tatu muhimu mmechukua leo. Target kwenye michezo inayofuata ni ipi?
Target ni points 3 tu na tunaamini tutaendelea kuzikusanya. Hivi sasa kuna ka break kidogo karefu hapa. Tunakwenda kuendelea kujiandaa zaidi. Tukitoka hapo tunaamkia Singida na kwenda na huko nako kwa lengo lile lile la kuchukua alama 3.
Ahmed, mmekuwa umetuambia kwamba msimu huu anayeongoza anakwenda mwendo wa kuchuchumia, lakini msimu uliopita ilikuwa hivi hivi na wakafanikiwa kuchukua ubingwa.
Beki fupi.
Hii hauoni kama inaenda kuwapa tahadhari ya msimu uliopita?
Tunachukua tahadhari, lakini mpira haudanganyi my brother. Mtu ambaye unamuona anaungaunga maisha unamuona tu. Mtu ambaye hawezi kufunga hata bao 2 kwenye mechi ya dakika 90, unamuona kabisa huyu kuna siku atamaliza mechi kwa 0-0, alafu kuna siku atafungwa. Kwa hiyo sisi kwa ubora wetu tuliokuwa nao, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kwanza tunaifuta ile gap la alama 3 ambalo liko pale, na baada hapo tukitafute kilele. Kwa ubora wetu wala hatuna pressure, as long as ligi bado ni mbichi, tunaamini tu tutakaa pale juu. Ni ngumu sana kubahatisha maisha yani unaweza ukabahatisha for some time, lakini huwezi kubahatisha all the time. Anayeongoza pale anabahatisha bahatisha tu na hawezi kubahatisha maisha yake yote. Kuna muda tu atarudi kwenye maisha yake kawaida, nyama ata take over.
Leo Shomari Kapombe amerejea kwenye kikosi. Kuna nyota kadhaa pia ambao wako majeruhi. Taarifa zao kuhusu kurejea kwao zikoje?
Ya Shomari amerejea. Mwingine ambaye bado ni majeruhi ni Israel Patrick Mwenda pamoja na Jimson Steven Mwanuke, lakini the rest wote wako vizuri. Na hiki kipindi hapa cha takriban siku 10 hiki tunaamini kwa upande wa Israel anaweza karejea. Kwa upande wa Jimmy bado kidogo anahitaji muda kwa sababu jeraha lake lilikuwa ni kubwa.
Mimi niko
Breki fupi ambayo mnakwenda nini hapa, breki fupi hii hapa. Mechi gani baki za kirafiki ambazo mnakwenda kucheza?
It's too early, ni mapema sana kuanza kuzungumzia mechi za kirafiki. Kwa hivi sasa tunapumzika. Vijana wamefanya kazi kubwa hii leo, ushindi mnono, goli 5. Na ukitaka kulaumu Mtibwa amefungwa goli 5, ukasema labda kibonde, mzembe, kumbuka tu hata wewe tumewahi kukufunga goli 5. Kwa hiyo Mtibwa asiingie kwenye lawama, Mtibwa asionekane mnyonge, Mtibwa asionekane kibonde, kwa sababu goli 5 hizi kila timu ya hapa Tanzania imeshawahi kufungwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo kabla ya kumlaumu Mtibwa, jiulize wewe mwenyewe hujawahi kula goli 5 za mnyama Simba Sports Club hapa hapa Benjamin Mkapa?
Kwenye michezo sita dhidi ya Mtibwa Sugar yote mmeshinda. Itosha kusema kwamba nyinyi mnawaweza sana Mtibwa Sugar.
Sisi tunaiweza kila timu ya hapa Tanzania. Timu zote za Tanzania Simba Sports Club tunaziweza. Inatokeaga mtu mmoja akatubahatisha.
Kama ilivyotokea kwa Azam FC wiki iliyopita, ametubahatisha. Baada ya miaka 6 ndo Azam anakuja kutufunga, na ndio maana anasema hayo yanakuwa ni matukio, ni tukio ambalo hutokea mara moja baada ya miaka mingi. Simba sio kama hatutofungwa kwenye mpira wa Tanzania, tutafungwa, lakini Simba kufungwa na timu yoyote Tanzania hii ni kubahatishwa, ni tukio ambalo linatokea mara moja baada ya miaka mingi. Ni kama vile unavyosikia bahari labda imehama kutoka kwenye bahari, yani imetoka kwenye eneo lake limekuja kwenye makazi ya watu. Hutokea mara moja moja sana. Mara mwisho kusikia tsunami lini? Tangu usikie kipindi kile. Kwa hiyo huwa ni tukio la mara moja moja sana. Ndio kama hivyo Azam FC ametokota mara moja, itapita miaka mingi tena. Kwa hiyo Mtibwa Sugar anaweza kutufunga, lakini akitufunga Mtibwa Sugar linakuwa ni tukio ambalo limetokea mara moja baada ya miaka mingi.
Mnaelekea break fupi, mipango kuelekea break hiyo ni ipi?
Mipango kwanza, vijana wacha kapumzike na familia zao. Wamefanya kazi kubwa hii leo, mpiga mtu goli 5 na sexy football, mpira fulani mzuri hivi. Kila mtu ameenjoy hii leo. Waandishi hamjaenjoy? Mmeenjoy eh? Najua hata nyinyi waandishi ni binadamu, mnapenda kuona vitu vizuri. Sasa unaona mpira, sijui nitumie neno gani? Mpira mbaya, sio yani sijui umeelewa eh? Mpira haunogi, yani imepigwa mara goli mara Yesu imefanyaje? Kashika mara mponyoka goli. Sasa na nyinyi pia mnapenda kuona mpira mzuri, na mpira mzuri mnaupata Simba Sports Club. Kwa hiyo tuache vijana wakapumzike hii leo, wakamwagilie moyo na familia zao.
Kuna klabu nyingine.
Baada hapo tatoa taarifa lini tunarejea mazoezini na kambini kujiandaa na mechi ya Singida Big Stars. Lakini wacha niambie siri moja. Leo bwana, niko zangu pale VVIP tunaangalia boli. Nilikuwa nimekaa na Mwarabu mmoja. Mwarabu anaondokea Tunisia. Mwarabu akaniuliza, unajua kabla mechi haijaanza Simba tulikuwa tunashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi eh? Kwa Mwarabu akaniuliza, kama nyinyi ambao mko nafasi ya 4 nacheza mpira mzuri namna hii, je, anayeshika nafasi ya kwanza yukoje? Nikamwambia kaka, subiri utajionea, lakini ni msiba mzito. Kwa hiyo yule Mtunisia ameogopa lile boli la Simba. Kama Simba inayoshika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi anacheza beautiful football like this, anayeshika nafasi ya kwanza ikoje? Nikatoa simu yangu, nikaingia YouTube, nikamuonesha, nikamwambia unaona bwana hiyo, akaona imepigwa baba
Penalty.
Akuna hao ndio vinara. Nikamwambia ndio hivyo bana. Akasema tu inna lillahi, basi ndio hivyo bana, story imekwisha.